QTV, WeSetStandards.
Harmonize ni balozi mwenzangu, kama atapata nafasi kiukweli anaweza akaja, lakini pia yeye mwenyewe alifanya. Unajua, ukiwa balozi, tumeteuliwa mabalozi, ila Dar es Salaam ni kubwa sana. Kwa Harmonize anafanya huko, mimi nafanya huku, nahamasisha wenzangu huku, naye atahamasisha wenzake huko, lakini vile vile akijisikia kuja anakaribishwa, sababu sisi wote ni mabalozi wa usafi at the end of the day.
Ulaya, Liverpool.
Yaani ukiniuliza chochote mimi nasema hapo ni katika huo upande yani. Yeah. Ukitaka kuja katika Champions League, mimi ni Liverpool kindakindaki. Hapo hata unitishi na siogopi kusema. Sababu mpira huo unadunda.
Kabisa.
Kesho utakuja umetwanga jezi ya wananchi.
Zote mbili. Zote mbili, Yanga na Liverpool.
Liverpool.
Naanza na Yanga, afu usiku tunaangalia mechi hapa hapa Liverpool. DStv tunao.
DStv.
DStv tunao. Tuko na DStv ambao wataonesha hii mechi na screen kesho zitafungwa hapa kubwa. Leo tumeogopa kwa sababu hali ya hewa kama ilikuwa inatustua stua kidogo hivi. Lakini kesho zinafungwa screen hapa, watu wanaangalia mpira hapa hapa. Mchana vile vile tuko na Azam pia wataangalia watu mechi ya Simba na Yanga. Yes boss. Huyu hapa.
Alikiba, mimi nikupongeze kwa juhudi ambazo unazifanya. Ni mmoja kati ya watu ambao wamejua watu wa wasanii wengine wa kuiga.
Ndio.
Naomba tuzungumzie kwenye eneo la michezo ambao pia umetoka kulizungumzia kwamba wewe ni shabiki wa Yanga na wote tunajua hiyo. Kesho kampeni rasmi itafanyika hapa. Leo kuna press conference ambapo hapa umekuja kutuelezea. Labda tufahamu wewe shabiki wa Yanga, kesho kuna mchezo mkubwa wa nchi Simba na Yanga, lakini pia na wewe pia una kampeni yako pia, lakini umesema pia ni shabiki wa Liverpool.
Simba na Yanga.
Labda kwenye mchezo wa Simba na Yanga, wewe nini ambacho unakiona kuelekea mchezo huo ambao kwenda kutetemesha nchi, na pia kuna kampeni nyingi ambazo zitaendelea katika mchezo huo?
Kwa maono hayo unayotaka niseme mimi hayo sina. Kwa kitu gani naona kesho? Mimi siwezi kuona kesho. Ila naamini timu yangu ya Yanga za msimu huu imecheza vizuri sana. Sina maana kwamba Simba ni mbovu. Lakini hata kungekuwa na ubora vipi wa timu pinzani, mpira unakuwaga ule ule tu. Au utaona labda Simba tutamuonea sana, hata kama tuko vizuri sana. I believe upinzani unatia nguvu ya ziada. Kuna spirit iko pale. Umeelewa? Yaani ni lazima kutakuwa na upinzani kama ilivyokuwa siku zote. Ila I'm sure na uhakika, lakini asilimia 60 hivi tu 70 tunawafunga kesho Simba. Hatoki Simba Mwanza huko.
Ali, hongera sana. Labda mimi ningetaka kuuliza kwa kuwa umezungumzia issue ya burudani ya soka. Mwaka jana ilipigwa ile mechi yako ya Nifuate ya wewe na Samatta, na mwaka jana watu hawakuona ukiitisha waandishi wa habari ili kuwapa utaratibu wa mechi. Labda mwaka huu pia ingetokea hivyo soka, hapa tumeona iwe nafasi labda kuuliza mechi ya wewe na Samatta mwaka huu itafanyika mkoa gani na labda ni tarehe gani, na je tutegemee Samatta atakuwa ndani?
Yes. Swali zuri.
Asante.
Swali zuri sana boss wangu. Yes. Tuliitisha press conference, lakini sasa tulikuwa tumeenda mkoani mara mwaka jana Iringa. Lakini this year inafanyika hapa hapa Dar es Salaam mwezi wa 6. Nishaanza kupost nadhani, nimeona nimeanza kutease. Kwa hivyo itafanyika hapa hapa na tutafanya press conference ya kulaunch jersey ambazo zitakuwa ni za mashabiki, watu wanaweza kuvaa jezi, kununua jezi mapema, lakini vile vile kuna jezi ambayo tutaichezea vile vile watu wataweza kuiona pale tutailaunch. Hilo swala lipo na Samatta atakuwepo. Safari hii hatoki tena. Umeelewa? Alinifunga mara mbili. Mimi nimemfunga mara ngapi? Mara moja, afu nikatoa draw mara moja. Si ndio?
Yeah.
Sasa mimi nampiga tena safari hii.
Na ile mechi iliyopita mlituahidi kwamba kuna wachezaji kutoka nje ya nchi watakuja Tanzania. Wewe ulituahidi kwamba kuna wasanii wenzio wanaoimba wengine wa Nigeria na nchi zingine tutawaona, lakini mwishowe mkaja mkatuambia kwamba ilishindikana kwa ajili ya corona.
Yes.
Je, mwaka huu tutegemee vipi?
Pengine kwetu hatuna corona, labda kwao ipo, ila tutajitahidi. Tutajitahidi kuifanya hiyo, na kwa sababu ndio target yetu, waje watu wachezaji kutoka nje.
Kwa sababu pia nao wana support, kwa sababu sisi kampeni yetu ya Samakiwa Foundation ni kusaidia, na unajua charity kufanya ni jambo la kujitolea, jambo zuri la kusaidia watu.
Jamii.
Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza kwenda kufanikisha, hiyo haina shida. Ila vile vile kulikuwa kuna mchezaji kutoka Kongo anacheza ligi ya Marekani, alicheza katika timu ya Samatta msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia katika wachezaji ambao wanatoka nje, huyu alikuwepo. Kwa hiyo safari hii tutajitahidi na tumeshafanya huo mpango wa kuleta wachezaji kutoka nje. I believe Samatta atakuja na watu wake, ila mimi nitaleta msanii, siwezi kukubali. Swali lingine bosi, makapelo kufunika,
Okay, ndio. Ah, bro mimi.
mtauliza wote wawili, wewe anza.
Okay, tumezungumzia kuhusiana na usafi, tumezungumzia mpira na muziki pia. Mimi naomba nirudi kwenye muziki kwa sababu ndio sehemu ambayo upo, lakini pia tumekuzoea. Sisi ni watu ambao tunakuangalia sana, lakini pia mashabiki wanakuangalia sana, wanapata kile ambacho unakisema, lakini pia msanii mwingine akisema labda akitaja na jina la Alikiba anakuwa ana expect pia kitu kutoka kwa Alikiba. Tumeona kupitia Instagram ya H Baba kuwa kuna kazi inatoka ambayo amekushirikisha, lakini pia sijaona neno lolote kutoka kwako. Kuna kazi ambayo tayari umeshafanya na H Baba hivi karibuni au ndo vile tu ana
Chibaba mimi ndugu yangu, jambo analolisema liko ndani ya uwezo wake, kwa hiyo siwezi kukataa. Na alafu unajua kila mtu ana target zake na strategy yake ya kupromote jambo lake. Mimi sitaki kumvurugia mipango yake, tumsubiri.
Okay. Okay. Hii ina maana hakuna kazi ambayo umefanya hivi karibuni.
Wewe usitaki kutaka kujua sasa. Wewe usitaki kujua, nishakwambia hizo plani za Chibaba. Muache Chibaba kama Chibaba, ana plani zake, msubirie ngoma na Alikiba.
Ya sita.
Au ndio hilo swali alouliza huyo? Naam. Tumemaliza maswali.
Bado watatu.
Hapo masubiria ya kipenga, auliza lolote lile. We!
La mwisho, vipi kesho show ya hapa itakuwa ni wewe peke yako au kutakuwa kuna wasanii wengine ambao watakuwa kama surprise?
Uliambiwa kesho kuna show kweli?
Hiyo ya kwako sasa burudani yenyewe tunayoongelea.
Burudani ya muziki itakuwepo. We relax. We njoo tu hapa.
Lakini
Burudani ya muziki itakuwepo. Wewe ukitaka kusema mambo ya show shekhe, kachanganyikiwa. Swali zako. Kuna swali lingine mabosi? Naam, basi ningependa kuwashukuru sana kwa kufika ili jambo likawe positive kwetu, tupeleke taarifa kwa wananchi na waweze kuja kwa ajili ya kufanya jambo la kijamii, jambo jema, jambo zuri, hata Mungu linampendeza. Unapokuta chupa imekaa vibaya barabarani, lazima mfikirie atakayekuja, kwa sababu ushaiona, au vipi? Itoe tu, alafu kesho utakutana nayo kwa Mungu.